Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumzie kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na video ya Tiffah, Nillan pamoja na Zari the Boss Lady. Na hapa bwana walikuwa wakihojiwa, Zari the Boss Lady anawahoji Tiffah pamoja na Nillan, rais wa Tanzania anaitwa nani? Tiffah akasema ni mwanamke lakini jina lake halijui. Lakini pia wakaulizwa kuhusiana na rais wa Brazil, hawakujua pia Kanilani. So yeah, nitawawekea by the way hiyo video tuweze kuiangalia.
That one. Who's the president of Tanzania? She's a lady.
It's a girl.
A lady. Powerful.
Yeah,
No, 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 no.
I forgot her name.
But you are aware it's a girl.
I know she's a.
It's a lady.
I know she's a lady. I don't know. I don't know.
Okay. All right. That's close.
You see her Tina, Tina, Tiffany.
President Samia. President Samia. What's the president of Brazil?
Like this Neymar.
That one. Who's the president of Tanzania? She's a lady.
It's a girl.
A lady. Powerful.
Yeah,
No, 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 no.
I forgot her name.
But you are aware it's a girl.
I know she's a.
It's a lady.
I know she's a lady. I don't know. I don't know.
Okay. All right. That's close.
You see her Tina, Tina, Tiffany.
President Samia. President Samia.
Like this
What's the president of Brazil?
Neymar.
Sasa komenti za Watanzania zimekuwa ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akajaribu kuongea lake, ambapo huyu hapa akaja akasema kasheshe, kwa hiyo mdomo koma, sina mwanasheria mie. Huyu akaja akasema kwamba sasa hivi anataka kujipendekeza kwa Mama Samia, amkome. Huyu akaja akasema kwamba ana haki, watoto wake ni Watanzania. Kwa baba kuna ubaya gani? Huyu akaja akasema kwamba chuki binafsi tu hizo, kwa sababu kwamba ila wabongo, kwa sababu kwamba haka kawivu. Sasa huyu akasema kwamba kufundisha watoto kujua rais wao ni kujipendekeza. Kwamba kufundisha watoto kujua rais wao ni kujipendekeza, usiwe na ufinyu wa akili wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba asiwafunze wanawe wakajua, jamani, mbona mtihani huu usiokuwa na msahihishaji. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo dada, kwa hiyo ada inalipwa milioni 50 kwa mwaka, alafu president wa Brazil ni Neymar. Eti ada inalipwa milioni 50 kwa mwaka, alafu president wa Brazil ni Neymar. Huyu akaja akasema mbona kama nilitaka kucheka. Huyu akaja akasema kwamba umeongea kwa uchungu kweli kweli, kwa sababu kwamba wacha tu. Kuna mtoto wa jirani hapa nilisikia anasema D for W, anasema kwamba na anasoma international school. Yakaja akasema hawa watoto wapelekwe ufundi haraka sana. Sasa kwamba hawa ni vilaza kweli kweli. President of Brazil Neymar, hela za baba yao bora pewe divorce, akahonge mademu kitambaa cheupe. Yakaja akasema kwamba usikute hapo wanajua Baba Levo ndo waziri mkuu wa Tanzania. Yakaja akasema pia kwamba ukute wanajua president wa Tanzania ni Lukuga baba yao. Yakaja akasema pia kwamba anahangaika haya, wamuingize kwenye kundi la Samia Queen. Yakaja akasema si kama mwingine wasanii wa Tanzania hawapendani. Na kwamba na mwizi anasema kwamba mtoto wake hana baba, sijui maana gani huyu by the way. Yakaja akasema kwamba nywele za Tiffah zinauma, kwamba nywele za Tiffah zinaumwa. Yakaja akasema kaanza kuzeeka, kwa sababu kwamba Neymar na confidence zote aise. Yakaja akasema kwamba Nillan ni Bibi Sandra mtupu, kwa sababu kwamba na ndio ilitumika nguvu kubwa sana kumtoa kwenye familia ka. Yakaja akasema umeona kwa sababu kwamba eti president wa Brazil ni Neymar. Huyu hapa anasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba eti president wa Brazil Neymar. Huyu akaja akasema hapo akiweka nyimbo ya mapiano we. Kwamba watoto hapo akiwawekea nyimbo ya mapiano ni wanacheza below. Huyu akaja akasema pia kwamba too much edit mpaka nywele zimetoka na mvi. Huyu akasema kwamba hawa madogo ni mitambo. Huyu akasema kwamba rais wa Brazil Neymar. Huyu akaja akasema Mwambino angekikataa hiki kitifa walai hadi mimi ningeungana na ukoo wa Zanzibar Red kumroga Mwambino. Anasema shua, sura ni ile ile. Huyu akaja akasema kwamba vitoto vya Simba, kaweka emoji za moto na love. Yasa kwamba una ujasiri gani wa kutofungua Insta story yangu? Una ujasiri gani wa kutofungua Insta story yangu? Huyu akaja akasema, huyu hapa akaja akasema kwamba anasema it's a girl. Huyu akaja akasema kwamba hawa kweli ngedere kaingia saluni, kazi kwake msusi. Yakaja akasema Neymar akacheka. Yakasema kwamba Neymar akacheka. Kwa sababu kwamba anasema watoto hawana akili eti kama baba yao. Yakaja akasema he, Neymar tena ndo rais wa Brazil, jamani watoto. Kwa sababu kwamba usije kukuta wanajua baba yao Lukuga ndio president wa huku Bongo. Kwa sababu kwamba nimecheka hapo kwa Neymar. Yakaja akasema kwamba sasa hivi anataka kujipendekeza kwa Mama Samia. Amerudia comment huyo. Au akaja akasema kwamba Neymar tena ndo rais wa Brazil, jamani watoto. Yakaja akasema Neymar akacheka. Yasa kwamba kazi ipo, warishe vitumbua na mandazi, uone kama hawatakumbuka na sio pizza na baga. So hapa anasema hawa watoto wanatakiwa warishwe vitumbua na mandazi na sio pizza na baga. Naona bwana. Huyu akaja akasema kwamba huyu hapa akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba nimecheka hapo kwa Neymar. Huyu akaja akasema Mama Dangote mtupu. Kwa sababu kwamba baki bench forever. Huyu akasema kwamba Zari awafundishe watoto mambo yao ya Tanzania, tafadhali. Sasa kwamba Neymar anasema kwamba huku anacheza kabisa. Kwa sababu kwamba kaa bora wangu aisee, pamoja na kusoma Santi Kayumba lakini yuko vizuri. So maana yake watu hapa wanachokilaumu ni kwamba watoto wanaonekana hawapati muda wa kujisomea, pati muda wa kula kitabu. Ndio maana kidogo inakuwa ni ngumu kukumbuka vitu vya muhimu kuhusiana na nchi, kuhusiana na dunia. Unaona bwana. So yeah. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.